Sikia, inabidi leo tufanye patrol.
Habari za kazi mafande?
Salama tu haya.
Salama salama. Samahani mafande. Nilikuwa nimekuja hapa na shida moja na ndugu yangu anaitwa Jeff Msuya. Yeye alikamatwa siku ya jana. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja hapa kufuata taratibu za kumtolea dhamana.
Yule kijana alokamatwa jana katika kesi ya ubakaji.
Nafikiri ni huyo alikamatwa na jana na binti, alikutwa na binti.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Haiwezekani kumtolea dhamana kwenye kituo cha polisi kwa sababu kesi ile ni kubwa sana. Ila kesho Jumatatu anapelekwa mahakamani. Kwa ukienda mahakamani kule ndio utajua kama inawezekana au haiwezekani kutolewa dhamana. Ni hilo tu ndugu yangu.
Sasa unafikiri afande ni jambo haliwezi tu tukaliendesha hapa hapa tukalimaliza?
Ndugu yangu, mbona unakuwa sio mwelewa? Hii swala nimeshakwambia haliwezekani. Hii kesi ni kubwa sana ya ubakaji. Sio umeelewa?
Lakini afande, ilikuwa ni jambo tu la kuzungumza. Kwa hiyo nahisi sio tatizo sana.
Kwa ndugu yangu uelewe ninachoongea. Eh? Nachoongea mimi uelewe? Nimekwambia haiwezekani. Eh? Kwani unakuwa mbishi wewe? Eh? Kwani unakuwa mbishi? Nimekwambia kitu hakiwezekani, kesi yake ni kubwa sana. Tutatoaje dhamana kwa kituo cha polisi? Nimekwambia subiri mpaka kesho Jumatatu. Akishafikishwa pale mahakamani ndio tutajua kama inawezekana au haiwezekani. Kwani unakuwa mbishi?
Afande, jua sio majambo ya kufukiana, ni majambo tu madogo ya kuzungumza na tukayamaliza. Unajua bwana vijana wana changamoto nyingi sana. Ni majambo tu ya kuyapanga hapa tukayamaliza bwana afande.
Kuwa mwelewa kijana, au naona unataka tukuweke ndani?
Sasa sikiza nikwambie, naomba toka. Naomba ondoka. Nishakwambia haiwezekani. Eh? Kwani uelewi au usikii ninachoongea? Toka. Nenda. Nimekwambia sasa haiwezekani. Kesi ya ubakaji sasa tunatoa vipi zamani? Nimekwambia subiri mpaka kesho Jumatatu.
Da, bwana habari ni kama hivi. Nimekwenda pale kituo cha polisi nikuta maafande kama watatu au wawili hivi. Tena kauliza habari za ndugu yangu Jeff, kauliza Jeff nani, Jeff Msuya, wakasema yupo. Kuna shida gani? Nikamwambia bwana, kilichonileta hapa ni kwa ajili ya kumtolea dhamana. Lakini majibu niliyopewa pale, wamesema kwamba hii kesi ni nzito mno. Yaani mdhamana hakuna. Hivyo lau kama tukitaka tusubiri mpaka Jumatatu mahakamani ndio tujue tunafanyaje. Basi mpaka nimechanganyikiwa hata sijui tunafanyaje.
Da. Hey. Yaani hatari kubwa sana. Ina maana hawa wameng'ang'ania mwanangu mpaka wamfunge.
Ndio maana yao. Ndio maana yao. Kwa sababu yule binti ni mwanafunzi.
Hata kama mwanafunzi, lakini sio hivyo. Lakini mimi nitajua cha kufanya. Mwanangu hawezi kufungwa.
Mama atafanyaje wakati kesi nzito namna hiyo? Hii ni kesi sasa kama na ubakaji. Yaani kosa kosa miaka 30. Sasa miaka 30 kutoka plus na kwake unafikiri inakuwa si shida hiyo?
Wewe hiyo kazi niachie mimi.
Haya. Sasa wewe acha mimi nikuache bana. Kuna kazi zangu ndogo ndogo sijazimaliza huko. Na hisi baadaye nitakuja kufuata ripoti kamili kujua maendeleo yanaendelea vipi.
Sawa, wewe nenda.
Baadaye kidogo tutaonana.
Haya.
Haya haya.
Mwana kalila suli, ina muyenze suli, ina muyenze suli, ina muyenze suli, mwana kalila suli, ina muyenze suli, mwana kalila suli, ina muyenze suli. Karibu sana. Eleza shida yako.
Shida yangu mimi, mwanangu yupo mahabusu, ana kesi kubwa sana, amempa ujauzito mwanafunzi. Kwa hiyo naomba unisaidie.
Nitakusaidia. Sawa, nimekuelewa. Naomba unipe muda kidogo.
Kubwa sana nimeshaiona.
Ndio.
Ni kesi kubwa sana nimeshaiona kwa huyo mwanao wa kiume, si ndio?
Ndio.
Ni jela miaka 30 bila kupinga. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Naomba uzingatie ninachokwambia.
Sawa.
Inatakiwa mwanao atolewe sehemu zake za siri. Uko tayari?
Sasa akitolewa hizo sehemu za siri zitarudi? Maana hapo nitakuwa simjui mwanangu kama mwanamke au mwanaume. Eh?
Chagua moja. Unataka ajulikane au unataka kafungwe miaka 30, si ndio?
Hapana, naomba unisaidie shida zote hizo zangu, lakini pia mwanangu nataka atoke na awe kwenye hali yake ya kawaida.
Baada ya kushinda kesi urudi siku hiyo hiyo.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Umenielewa?
Ndio, tutarudi.
Sawa. Namba shika hivi. Musa.
Vipi? Mwanangu hebu ngoja kwanza, tulia kwanza.
Vipi baba?
Hiyo hamna babu.
Hamna nini? Hamna nini? Wewe hamna
Umeenda wapi hiyo? Afande!
Wewe acha kelele, unafikiri banda la mpira?
Eh, bana hamna.
Wewe nikikufuata ndani huko. Kaa kimya nikwambia nikikufuata ndani huko.
Afande, wewe hamna sio cheki mwenyewe. Sio unaona babu? Afande!
Afande unajua hamna kweli unajua.
Hamna.
Afande unajua hamna kweli huku.
Tumeondoka yani.
Mheshimiwa Hakimu, kesi namba 26 inayomkabili Jeff Msuya tayari kwa kusikilizwa.
Wakili. Ndugu Jeff, huna sababu ya kuendelea kukana shtaka hili, maana daktari kashathibitisha kuwa una vigezo vyote vya kuweza kumpatia mwanafunzi huyo ujauzito. Mheshimiwa Hakimu, sina hoja.
Sawa. Kutokana na ushahidi kukamilika, naahirisha kesi hii mpaka tarehe 2 mwezi wa 7 2018 kwa ajili ya hukumu. Asanteni.
Kitu gani?
Mume wangu, Shani ni binti mdogo sana. Alafu ukiangalia bado anahitaji kulelewa katika familia iliyo bora. Alafu wewe mwenyewe mume wangu ukiangalia muda mwingi sana unapoteza kukaa nyumbani. Yaani kazi zako nyingi zinasimama, mambo mengi yanasimama. Mimi nilichokuwa nakuomba mume wangu.
Unasemaje wewe? Umefikiria nini mpaka kuniambia kitu kama hiki?
Hapana mume wangu. Unajua Shani bado ni binti mdogo. Alafu anastahili kulelewa katika mazingira yaliyo bora. Alafu isitoshe wanafunzi wenzao wakishakuja kujua kama ana ujauzito, nafikiri atakuwa na furaha tena. Alafu ukiangalia wewe kazi nyingi zinasimama.
Yaani nilijua unakuja kunieleza vitu vya msingi. Kumbe unakuja kunieleza upumbavu. Eh? Hivi unajua mimi naumia kiasi gani? Yaani mdogo wangu kashaharibika. Mdogo wangu amemharibu. Yaani mimi nikae tu. Eh? Nipoteza gharama zangu kumsomesha, alafu mtu anakuja kumharibu. Mimi nikae tu. Wewe uli humu ndani? Uli? Mimi kusimama kazi zangu, wewe na kuhusu nini? Wewe unatakiwa ujue yani wewe unatakiwa uangalie nakula, navaa, naishi. Wewe masuala yangu mimi nakuhusu nini? Tafadhali. Naomba hii issue ukae nayo mbali. Kwanza mimi ni familia yangu mimi, wewe haikuhusu. Sawa? Sikiliza nikwambie.
Yule ni mdogo wangu na tumezaliwa wawili tu. Siwezi nikakubali. Yaani mtu kamharibu ndugu yangu mimi nikubali tu. Wewe unaongea maneno hayo kwa sababu ule sio ndugu yako. Yule mimi ni damu yangu. Tena nakwambia hii kesi kaa nayo mbali. Kama ngoma ya kwangu mimi acha niicheze mwenyewe, wewe haikuhusu. Sawa? Kama Tokomile, kama Mkinda, kama Vanga, nitacheza mwenyewe ngoma yangu. Na nakwambia kabisa, hili swala tena ukija kulirudia tena, mama yangu, na kurudisha nilikokutoa. Kaa mbali kabisa na hii issue hiyo. Achana na mimi. Tena ukiendelea kunifuatafuata, nitakurudisha nilikokutoa. Achana kabisa na hii kesi. Hii ya kwangu.
Mheshimiwa Hakimu, kesi namba 26 inayomkabili ndugu Jeff Msuya tayari kwa kusikilizwa.
Kutokana na ushahidi kukamilika, ndugu Jeff Msuya umekutwa na hatia. Kabla ya kutoa hukumu, una lolote la kujitetea?
Ndiyo Mheshimiwa Hakimu. Ukweli ni kwamba ushahidi uliotolewa mbele ya mahakama yako hapa si wa ukweli, kwani mimi kimaumbile sina uwezo wa kumpa mwanamke yeyote ujauzito kama hali yangu unavyoniona Mheshimiwa.
Kutokana na hali halisi ilivyo, kuanzia sasa mtuhumiwa uko huru.
Wewe mpango wako na wivu yako ndizo, yani mimi sijawaelewa kabisa. Yaani sijawaelewa kabisa. Yaani haiwezekani pale mambo hayajaisha yeye anawahi kuondoka. Kwa nini? Nywele mmoja.
Sasa mume wangu unaponilaumu mimi nakosea kwa sababu wote tulikuwa mle ndani. Alipotoka wote tumemuona. Sasa
Mimi sijatendewa haki, sijatendewa haki kabisa. Ndio maana nikasemaje, hapa kuna mchezo umechezeka. Hapa kuna mchezo umechezeka. Na kwa swala hili mimi sikubali. Sikubali kabisa. Kwa sababu gani? Wewe hii kitu haiwezekani. Yaani mtu kasimama pale anakuambia eti, oh, huyu bwana eti sehemu zake za siri hana. Wewe unaweza kukubali swala kama hilo, mtu akose sehemu za siri?
Sawa, mimi nilikwambia mambo ya mahakamani achana nayo. Angalia kazi zako au angalia mambo yako, angalia leo sasa kilichotokea.
Tafadhali, tafadhali usinipande kichwani we mwanamke. Huyu ndugu yangu na kashaharibika. Wakati pale naona kabisa kuna rushwa imetembea. Huyu unaweza kuamini hiyo? Unaweza kuamini mtu asiwe sehemu zake hamna? Nakwambia kabisa kama hii ngoma ya kwangu mimi wewe haikuhusu, acha niicheze mwenyewe. Hapa kuna ujanja umetumika na mimi sikubali. Yaani mimi nasemaje ili swala mimi tunafikishana mbali.
Sasa utafanya nini?
Nitafanya nini? Ndio nishakwambia kabisa. Mimi nakwambiaje? Huyu na mwenzie kuna ujinga ameufanya. Sheria sipo. Kama walijua hivi mimi najua hivi. Sasa mimi atanieleza ndani ujanja gani uliofanya ambako mimi nataka haki yangu, mpaka haki yangu niipate, sikubali. Hii kesi usiingilie. Sawa? Kwanza kilichokufanya uje kule nini? Kilichokufanya kule uje kitu gani?
Yamekuwa hayo.
Na huyu mjinga mwenzie yuko ndani, nitamalizana naye huko huko. Hawezi kunifanya mimi kama mtoto mdogo hawa. Wapuuzi sana.
Oya, nani huyo? Ah. Yo bana.
Ah. Nani? Jeff.
Ah, vipi?
Safi. Pita ndani, pita.
Ah, hamna, mimi leo hata sisikii kuja.
Ah, niko nakunywa vichai vyangu ndani hapo na mtoto wa kwa jirani hapo. Anaitwa nani? Mamlo kweli kweli.
Nikajifungia ndani ya vindazi vyangu viwili na chai nikatabonya kidogo kidogo. Ehe.
Sawa uchoyo.
Ah, ndio tumezidi uroho bwana wewe. Nipe habari ndugu yangu.
Ukweli ni kwamba Hamisi, toka siku ile pale mahakamani, hali ile kwangu imekuwa ni mtihani, kwa sababu ni hali ambayo inaendelea mpaka sasa. Na nashindwa kuelewa, sijui nafanyaje.
Ah. Sasa labda nikuulize jambo moja Jeff. Hivi hili tatizo lako ulishawahi kumuuliza mama?
Kwa kweli sijawahi kumuuliza na sioni kama kumuuliza na namuuliza nini.
Hapa pengine akanajua chochote kama mama sasa hivi mami niko hivi kutoka nyeti hivi na nyeti nyingine. Pengine anaweza akajua tatizo limetokea wapi. Tokea alipokuwa mdogo yeye kama hakuwa na tatizo lolote, kwa sababu yeye ndiye mkubwa kwako.
Sikiliza Mtoli, nikwambie. Hivi unaamini kwamba inawezekana kuna binadamu ambao katika historia ya utotoni kwake iliwahi kutokea kuwa anaondokewa na maumbile na baadaye kurudi?
Ah.
Na yeye alikuwepo.
Sikiliza bwana wewe ndugu yangu, kumuuliza muhimu, yule ndo mkubwa. Na isitoshe ukubwa ni dawa. Kama usipoambia yeye, kina mimi peke yangu haitoshi. Mimi nitashindwa kusaidia, tatizo ni kubwa.
Sasa mbona naona ananichanganya? Ina maana ninamwambia nini wakati hali ya kuwa na yeye alikuwepo na aliiona?
Sikiliza ndugu yangu. Wanasemaje, alitangulia kufika huyo ndo mwenyeji. Yeye ndio mzazi wako. Pengine labda tokea udogo wako anafahamu kwamba bwana, tokea udogo wangu mwanangu hapa pengine anakuwa na desturi ya kubadilika badilika kutoka jinsia moja kwenda jinsia nyingine. Yeye atakata shauri ajue anafanyaje.
Sikiliza. Hivi kwa hali ya kawaida ninaanzaje kumwambia bi mkubwa habari za mama?
Wewe mwambie mama. Mbona mimi namwambiaga mama mimi? Mimi nikiona shida zangu naambia mama. Mama mimi nina hivi na hivi. Sasa unashindwa nini? Unamwambia.
Tulia. Hivi ina maana unataka kuniambia, unajua kila watu na maadili yao. Usiwe unachukulia mambo rahisi kama unavyofikiria.
Kwa unaogopa.
Naanzaje?
Unamwambia tu. Ukiwa unashindwa kumwambia macho makavu unaongea kuna pembeni.
Mama, ukweli kwamba mimi kuna kitu kinanichanganya sana mama. Ukweli ni kwamba mimi toka siku ile ya tukiwa mahakamani pale, ile hali iliyojitokeza pale, mimi mpaka leo sielewi.
Yaani hilo nao umeliona tatizo kwako.
Mama, mbona unacheka na kulichukulia hilo tatizo kama ni jepesi kiasi hicho?
Tatizo hakuna mwanangu. Haya yatakwisha. Sababu wewe mwanangu ni jeuri sana. Mimi nilikuwa nakwambia siku zile oa, oa, lakini ulikuwa hutaki kunisikia. Mwisho wa siku unaona mpaka mahakamani umefika. Yasingetokea ungekuwa na mkeo. Sasa basi usijali, yatakwisha haya.
Sawa mama, lakini wakati huu sio wakati wa kunisema au kunisimanga mama. Kumbuka kwamba mimi nina tatizo, ni wakati wa kujaribu kuangalia namna gani ya kutatua hili tatizo mama, sio wakati wa kunisema.
Yaani wewe siku mbili umeziona nyingi kabisa.
Siku mbili mama kwenye matatizo ni nyingi sana.
Basi ndio ninavyokuambia matatizo yatakwisha. Yaani yatakwisha kwa sababu ujeuri yako nimekufundisha tu siku hizi mbili, wewe umeziona nyingi. Basi kesho tutaenda kuyamaliza, yatakwisha, utakuwa kwenye hali yako ya kawaida.
Sasa mama, unataka kuniaminisha au kunithibitishia kuwa mganga atamaliza matatizo yoyote, kwamba nitarudi katika hali yangu ya niwe mwanaume kama zamani, yani atarudisha niwe mwanaume vitu vyangu kama kawaida mama?
Yaani mimi namwamini 100%. Lazima mambo yako yatakuwa sawa. Yaani pale litakiwa tu ishe ile kesi.
Basi sawa mama. Na kwa nini tuende kesho? Kwa nini tusiende leo?
Leo ngoja kwanza na shughuli zangu ndogo ndogo nimalize, kesho mapema tunaenda.
Basi sawa mama.
Nafikiri labda una tatizo lingine, lakini hilo wala usijali.
Sawa.
Tumeitana hapa kwa ajili ya kujua suluhisho ya kikao chetu cha mwisho kinachohusu msiba wa bibi yetu, mama yetu, dada yetu. Tujue kwamba nini cha kufanya mpaka sasa hivi, kwa sababu mama yetu ameacha mali zake na mtoto mmoja. Tujue tutamsaidiaje huyu mtoto, jinsi ya kuzigawa zile mali. Ndio maana tumeitana hapa. Karibu mama, karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Sogea huko. Karibu.
Asante. Habari za sasa hivi? Ndio, kwema hapa.
Naam.
Ndio, kwema.
Kwema.
Zahaba jamani.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Karibu kwema.
Tumekaribia.
Yeah.
Sisi shida yetu tumekuja kwa mganga.
Mganga.
Huyu anayekaa chumba hiki hapa
Mama. Mganga amefariki.
amefariki.
Na leo ni siku ya tatu ndio tunafanya hitimisho ya msiba wake. Na hiki ni kikao cha mwisho. Ndio tupo kwenye kikao cha kuhitimisha msiba wake.
Ati mganga?
Mganga amefariki.
Poleni sana.
Asante.
Mama, umeona kilichotokea sasa? Mimi nilikwambia. Ona sasa.
Jefu, kwani tatizo liko wapi?
Mama, usiseme sio tatizo wakati leo unaniona nimekuwa Jefu jina tu mama.
Yeye kama amekufa, waganga wapo wengi, tutaenda.
Yeye alikwambia mama, tatizo lipo leo hii mwanao Jefu nimebakia Jefu jina tu mama. Alafu unasema sio tatizo.
Kwani yeye mganga yuko peke yake? Sisi tutaenda nyumbani kwa kutafuta waganga wengine.
Samahani. Tatizo ni nini?
Tuliwahi kuja hapa.
Ndio.
Alitusaidia sana kwenye matatizo yetu.
Sawa sawa.
Lakini baadhi ya matatizo bado tunayo. Kwa hiyo tumeamua tuje tena tumalize matatizo yetu. Na yeye ndio mwenye kutusaidia matatizo yetu sisi.
Da, poleni sana. Mganga amefariki.
We Jefu, sasa unapoenda unalia huko njiani, ili niweje? Twende nyumbani huko tutaenda kumaliza tatizo litakwisha mwanangu. Wewe unataka nini tena hapo mpaka tuongee kitu hicho?
Yatatokea mengi kwa sababu mganga alikuwa anafanya biashara ya kazi zake. Si ndio? Kwa hiyo sasa tuacheni na haya, tujue tunafanyaje, tunahitimishaje hitima ya mama yetu, dada yetu, ndugu yetu. Tujue mtoto tutamsaidiaje hadi sasa.
Jeff mwanangu, usijali, yatakwisha haya. Yale yote uliyaona kule uliyasikia. Kwa sababu mimi nilikuwa natetea wewe mwanangu. Hivi ungeenda kufungwa miaka 30 jela, ungerudi na umri gani? Na mimi hapa pia nimebaki kuwa mpweke mwanangu.
Mama, ina maana palikuwa hakuna njia nyingine ya kunisaidia mpaka itumike njia hii ambayo inaniweka kwenye wakati mgumu.
Mwenyewe alidai hakuna njia yoyote. Na mimi nilijua najua natengeneza jema. Nilijua kwamba nikifanya hivi basi mambo yatakaa sawa. Kumbe nazaa tatizo lingine.
Mama, nafananisha msaada wenu ni sawa na kisa cha bwana mmoja alikuwa akitembea msituni na wenzake wawili. Lakini njiani alikumbana na dhoruba ya kugongwa na nyoka maeneo ya tumbo lake. Lakini wenzake hao wawili waliamua kuokoa maisha ya mpendwa wao huyo. Walichukua kamba na kumfunga katika shingo yake, wakiamini wanazuia sumu isipande kichwani na pia itakuwa ni sehemu ya kunusuru maisha yake. Na kadri walivyokuwa wakifunga kamba na kukaza, kumbe ndivyo walivyokuwa wanazidi kupoteza uhai wa mpendwa wao. Mama, unadhani msaada wa watu wale ulikuwa ni wa kuokoa au ulikuwa wa kuua?
Da, hao watu walikuwa mazuzu kweli. Yaani kama tulivyokuwa mimi na yule mganga tulivyojiingiza kwenye uzuzu. Da.
Mama, hebu jaribu kuangalia. Vuta picha mama. Unahitaji mjukuu. Ulikuwa unanihimiza kuoa. Sasa leo kiko wapi mama? Unapataje mjukuu mama?
Hapana mwanangu,
Nikiwa kwenye hali hii.
tutajitahidi, tutaomba Mungu tu, mambo yatakaa sawa mwanangu. Nyamaza, usilie.
Mama, inaniuma sana. Nakumbuka umenizaa mimi tu peke yangu, sina dada wala kaka. Mama, kumbuka mimi ni mtoto wa kiume, na leo hii wanaume wangu sifahamu uko wapi mama.
Da,
Mama, naomba nikujulishe jambo moja. Mimi sina kinyongo na wewe tena, kwa sababu ninaamini Mwenyezi Mungu alitufumba, hakuna anayeweza kujua kesho.
kweli
Hivyo mama, imani yangu hukuwa na dhamira mbaya na mimi, na wala hukujua nini kitatokea leo hii.
ndio.
Lakini kuombe tu kwa tukio kama hili la aibu, naomba tu mimi nikaishi mwenyewe.
Jefu, Jefu mwanangu, nakuomba usiondoke, nakuomba ubaki hapa hapa mwanangu, usiende kokote.
Mama, acha mimi niende.
Jefu, Jefu usiondoke mwanangu, Jefu. We Jefu.
Kwa sweetie. Najua leo tutakuwa wote, maanake nimekumisi.
Ya, sikiliza sana. Mimi leo nimekuja tu mara moja kwa kuona alafu kisha niondoke. Sawa.
Ah, bwana baby.
Sorry. Sawa. Naomba utulie bana.
Bwana.
Mbona hutaki kunielewa lakini?
Baby, namna wewe unajua.
Ninafahamu umenimisi. Sawa, hivi unafahamu wewe ni mwanamke mrembo. Unaamini kwamba kuna mwanaume yoyote aliye sawa anaweza kukuacha ulivyo? Sikia nikwambie sawa. Unaweza ukaona chupa, lakini isiwe ndani yake na kinywaji chochote, lakini ilikuwa ni chupa tu.
Oh.
Namaanisha sawa. Mimi naomba nielewe. Sawa, mbona hutaki kunielewa? Hmm?
Baby, mimi siwezi kuelewa bwana.
Ah, bana, hebu tulia bana.
Ah, bwana.
Ah, sorry.
Mimi siwezi kuelewa.
Tulia sawa bana.
Ah, baby.
Sawa. Hebu tulia basi.
Bwana. Baby.
Precious. Ni kwa nini kila wakati unapenda kunishutumu mimi tu? Hmm? Hivi ni kwa nini hutaki kunielewa? Amini kuwa mimi nakupenda. Isipokuwa kwa sasa ni majukumu tu ya kikazi ndio yanayopelekea mimi na wewe mawasiliano yetu kuwa sio ya kila wakati. Sasa wewe kile nikikueleza hutaki kunielewa. Unataka nini?
Nakuonea, si ndio?
Sina maana hiyo, lakini lazima pia na wewe unielewe. Ninapokuambia mimi nina majukumu ya kikazi, kwa nini hutaki kuelewa? Lakini
Hivi wewe ni mtu gani usijue nini maana ya mapenzi? Hivi unataka kuniambia watu katika mahusiano wanaishi kama mimi na wewe tunavyoishi?
mimi naamini ni mapenzi, sijui wewe unachukuliaje.
Si kweli. Mwanzoni mbona uko hivi? Au sasa hivi nimebadilika nini mpaka uko hivi? Hivi wewe mpenzi wako umjali, umthamini, unaosema huyu ni mpenzi wako, hata watu jamii na kuzunguka na kuchukuliaje?
Maisha sawa, hata kama lakini kama ukijua kila siku katika maisha ya binadamu huwa ni mpya, na wakati mwingine sio inamaanisha wakati ulimwengu unavyokwenda. Jaribu kuwa unasoma nyakati Precious. Mimi nakupenda, isipokuwa kwa sasa nina majukumu mengi sana. Hebu naomba unielewe.
Kwa sasa hivi una majukumu mengi sana na kufanya nini uko mdharau? Mbona uko mdharau? Hivi kwa nini unashindwa kujikia ni kwa nini? Sawa, nashukuru. Kwa sababu umeamua kujiumiza na kusema mimi sifai katika jamii, basi mambo ni vizuri. Mimi najua nyinyi ni wanaume ndio mlivyo, kwa sababu mkishamuona msichana unataka kumtumia, the end of the day unamwacha, si ndio?
Ngoja nikwambie, mimi sio kama hao wengine wenye kubeba na kuacha. Amini kwamba mimi nakupenda, isipokuwa ni majukumu tu ya kikazi ndio yanayonisababisha mimi niwe hivi. Lakini bado nakupenda. Kama kwa sasa na wewe. Vipi?
Sawa, hebu tulia kwanza basi. Precious. Tulia, nataka nikwambie kitu. Nisikie. Hebu tulia bwana. Ah, tulia kwanza. Nisikilize basi, tulia kwanza. Precious. Hebu nielewe kwanza, tulia basi kwanza. Hebu tulia nikwambie kitu. Sikia. Hebu tulia kwanza. Nisikilize.
Niko hiyo mimi ningekuwa nakupenda wewe.
Precious.
Ndio huruma basi.
Sina nguvu nikwambie ukweli.
Sitaki unipendi.
Mimi nakupenda.
Sitaki.
Nisikilize.
Ungenipenda usingefanya hivi.
Ngoja nikwambie ukweli.
Jeff. Jeff.
Yes, Rachel.
Niambie. Mbona huonekani?
Ah, nipo tu pilika tu za hapa na pale.
Mama, kumbuka naenda hata kwa Daeva huko, sikuoni.
Ah, mbona mimi pale nishaondoka muda mrefu.
Mligombana na Daeva?
Ah, hapana, unajua hizi kazi tu wakati mwingine muda ukifika basi unasogea mbele kuangalia mambo mengine.
Lakini naona kama una matatizo, maana ni hapo kawaida kabisa, yani hata kuongea kwako ni kama unaogopa vile.
Ah, mimi nadhani ni sehemu tu ya maisha ya binadamu.
Lakini yani hauko sawa kabisa.
Yaani niko sawa.
Hapana bana, niambie tusifichane. Unaweza toka niambia basi hata kidogo matatizo yako. Sio mbaya.
Unajua wakati mwingine Rachel, sio kila tatizo ni rahisi kumwambia mtu yoyote.
Kweli, lakini mimi na yeye tunajuana eti Jeff. Na si binadamu, huwezi jua nani atakusaidia. Labda mimi naweza nikakusaidia, huwezi jua.
Sawa.
Mimi naenda kwa mama kama vipi, basi hata tuelekee pale, tukae hata pale kibarazani kabla hujafika kwa mama tuongee nini. Hata kidogo tu basi.
Basi sawa. Ujue mimi katikati nilipata matatizo mengi sana, ikiwepo ilipelekea mimi kuacha kazi kwa Eva. Mimi nilijikuta nimeingia kwenye uhusiano na mwanafunzi.
Mwanafunzi?
Yeah. Lakini sikufahamu kuwa ni mwanafunzi hapo mwanzo. Lakini baadaye ilipelekea yule mwanafunzi akapata ujauzito. Kama unavyojua sheria za nchi yetu, nikawa nimetenda kosa. Hivyo ilipelekea mimi kukamatwa. Sasa mama yangu aliona jinsi ya kunisaidia mimi ili nisifungwe miaka mingi pengine. Hivyo akaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji, wakaamua kufanya walioyafanya, ili mradi tu katika hali ya kuhakikisha wananiokoa ili nisiweze kufungwa miaka mingi.
Walifanyaje?
Ukweli ni kwamba walichofanya ilipelekea mimi kuonekana sehemu zangu za siri zimetoweka.
Sasa nani alikufanyia hivyo? Ndo mama?
Mama lengo lake ilikuwa ni kuniokoa ili nisiweze kufungwa miaka mingi. Lakini kwa bahati mbaya hakuifahamu kesho yake kuwa anachofanya kinaweza kikazaa tatizo lingine ambalo linaweza likapelekea kuondoa amani ya moyo wangu.
Ina maana mpaka sasa hivi bado?
Ndio hali ndo nayo mpaka sasa. Hivi hapa unavyoniona sawa na chupa tu ambayo haina kinywaji ndani yake.
Sikia Jeff, nikwambie. Kuna mtaalamu mimi namfahamu. Naomba nikupeleke, anaweza kutusaidia.
Rachel, mimi nakuheshimu sana na sipendi kukukwaza wala wewe nikwaze. Lakini mimi mambo ya ushirikina sihitaji tena, kwa sababu ndio imefikia hatua ya kupelekea mpaka kuwa mimi hivi. Leo natamani vipi kwenda kwa mganga?
Hebu sio unakata tamaa mapema hivyo. Kuwa na imani. Nakumbuka mtafutaji achoki. Mimi namwamini yule kaka na imani atakusaidia. Jaribu na huku. Usikate tamaa mapema hivyo.
Basi sawa Rachel. Wakati mwingine Jaribu sio kushinda.
Ni kweli.
Ngoja tujaribu.
Mimi nitashukuru kwa hilo. Mimi nitakusaidia Jeff. Mimi namwamini sana yule mtaalamu. Naamini atakusaidia.
Sawa.
Sasa sijui lini utakuwa na.
Karibuni, karibuni, karibuni sana, karibuni.
Asante mganga.
Ndio, inaonekana mlikuwa mna shida nyingi sana na matatizo kibao, eh?
Ndio mganga.
Ndio.
Sawa sawa. Basi hapa mmefika sehemu husika na matatizo yenu yatakwisha. Inaonekana mwenye matatizo ni mkono wangu wa kulia, eh?
Ndio. Ndio mimi ni matatizo.
Lete mkono. Kijana, unaonekana una matatizo mengi sana.
Ndio.
Ila matatizo yako hapa yatakwisha. Na kingine,
Ndio.
wewe ndio sababu.
Ndio.
Ila inakubidi utafute shilingi au sarafu, na ukiipata hiyo, nadhani kila kitu kitakuwa kimekwisha.
Sawa. Sarafu zipo nyingi tutapata tu.
Na msarafu yenyewe ni mwaka 1972.
Sasa mganga, utaipata kweli?
Kama matatizo yenu yatataka kuisha, lazima mtafute ili apate kuisha, sawa eh?
Sawa mganga, tumekuelewa.
Ah, fanyeni hivyo.
Sawa, tumekuelewa.
Nadhani nimesikia wakuu alichokisema. Basi kikubwa kuzingatia maagizo, sawa eh?
Sawa.
Mimi nadhani tumemaliza na naomba muende.
Sawa mganga, hela hii hapa.
Haina shida, weka hapo chini.
Tunashukuru.
Haya.
Haya.
Okay, silence vipi?
Fresh, niambie sasa.
Shwari. Jamani sasa hivi.
Sasa
Silence, kuna shida kidogo.
Ah, shida.
Ngoja tuongee kidogo. Dakika 2.
Basi ah, basi poa, niweke hapo kidogo.
Sawa.
Poa sasa. Moja moja kwa moja sija. Poa.
Fresh, niambie rafiki yangu.
Sawa.
Yaani nina shida mtu wangu, yaani nina shida kubwa sana. Nina shida ya shilingi ya zamani. Unajua shilingi ya zamani wewe?
Shilingi ya zamani, shilingi ya zamani. Zamani shilingi.
Yaani usifikirie sana. Yaani mimi ukifanikiwa ukipata hiyo, tunakupa mtonyo mrefu rafiki yangu. Unajua mimi mtoto mdogo.
Sasa hapo ni mrefu hapo sina maji, sina maji.
Kwanza uliza kwanza hiyo shilingi ya mwaka gani?
Ya mwaka gani?
Ya mwaka 1972.
72.
Ukiipata milioni 5 na
5 moja. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Hili sio tatizo kwangu. Namba zangu unazo. Mimi zako ni
Nazo, na ndio maana nimekufuata, nimeona hata kama nikikupigia simu naona kama nitachelewa.
sio kesi. Wewe niachie hiyo kazi. Unakiwa fresh mimi nitakucheka.
Basi poa. Fresh basi usichelewe maana na shida nao kweli mtu wangu. Ya maana hii.
Ah, wewe si unaniamini.
Basi poa, mimi ngoja niwahi nyumbani nini maana nimepita tu hapa mara moja.
Basi poa na
Ah, poa. Jamani, kwa elimu.
Sawa poa.
Kanali. Oya, Kanali.
Niambie mwana.
Wewe uko unafanya mazoezi hata usikii?
Ah, tunajua mazoezi sana.
Au una masikio nao unafanya mazoezi?
Asubuhi.
Tuachana na hayo mshikaji wangu, kwani nina shida kinyama mpaka nimekufuata hapa.
Ha? Na tena kuja nicho.
Wewe unajua mimi sijagi huku bana.
Ndio, lazima kuna kitu.
Na shida ya shilingi.
Shilingi.
Ya shilingi ya zamani.
Shilingi zamani.
Maana yake sasa unauliza nini tena?
Si.
Wewe bwana acha kutafakari sana. Mimi mpaka nakufuata wewe, mimi najua unaweza kuipata.
Lazima tafakari, ujue vishilingi hivi.
Mimi nakupa hela ndefu. Unajua mimi?
Aha.
Yaani mimi ukipata mimi, fresh bata mbona unakula hapa?
Au sio?
Wewe si unajua tena mimi.
Bata kama lote au sio?
Kama lote.
Ah, bana.
Cha shilingi milioni 5 wewe nikikupa kabisa.
Milioni 5. Bana kweli mpunga.
Sasa usipagawe hapo, uliza kwanza. Yaani hiyo shilingi yenyewe naomba utafutie shilingi 1972.
1972.
Ndio maana yake.
Kwanza wewe ya nini?
Wewe sasa usiulize mshikaji wangu, unauliza tena nini? Wewe si mradi nimekupa kazi na nakupa chako.
Au sio?
Ndio hivyo.
Basi poa. Wewe nipatie kama siku kadhaa, siku 5.
Ngapi? Ah, siku 5 bana, punguza basi ziwe 4.
Ni shilingi hizo rafiki yangu ujue.
Hamna, wewe fanya hivi, nakupa siku hizi 4, wewe ushaipata.
Basi poa, sio swala.
Wewe utanipigia tu simu alafu nitakufuata au vipi?
Ah, basi poa, usijali.
Basi fresh, mimi ngoja nisepe, endelea na tizi nini.
Ah, poa basi 1972 au sio?
Ndio maana yake.
Da baridi. Baridi mwanangu.
Hapo.
Usikonde, kazi ishafika.
Oh, bibi. Shikamoo.
Baba.
Ndio, habari zako?
Safi.
Ndio. Bibi, mimi nimekuja. Nina shida na zile pesa za kizamani. Zile shilingi shilingi.
Ah.
Nimepita pale kwa Rashidi pale, yule mtoto wa mzee Juma. Akaniambia nenda pale kwa yule bibi mkubwa pale Bicheka. Nikasema basi vizuri, ngoja nimkute. Nataka shilingi ya mwaka 72. Sasa sijui naweza kuipata.
Okay, nikutafutie au nikupe?
Bibi.
Ibu. Bwana mdogo Ibu, lete hizo hela. Anjoo hapa. Sogea. Nipe hiyo hela ndio kwangu.
Naona hii nimeipata. Hii ndio yenyewe.
Sio hili kubwa kubwa.
Hapana, ni hii. Haya, bibi asante. Mimi nashukuru sana.
Ah, mjukuu wangu. Haya.
Barikiwe bibi.
Nana karibu sana.
Haya.
Ah. Achia hela.
Bibi.
Eh?
Shikamoo.
Baba.
Za siku za hapa.
Safi. Safi safi.
Ah, bibi bwana.
Ehe.
Mjukuu wako bwana kimazingira nimekuja. Bwana.
Tatizo langu mimi nilikuwa na shida na sarafu.
Wewe sarafu gani leo kuja kuitafuta ndugu yangu kwanza kutuingilia kuingilia.
Wewe usichukulie poa maneto, wewe vipi wewe?
Alafu wewe tulia, mimi naongea na wewe huko bwana. Bibi.
Mwanangu sikiza kwamba sisi tunaongea na bibi, kwani ndo bibi?
Bwana sikia. Bibi, sikiliza. Mimi mwenyewe bwana shida yangu nileta hapa ni sarafu. Sarafu nataka mimi ya mwaka 1972.
Wa mwanangu sikiliza wewe, uje usifai virus kuingia katika kazi za watu, umesikia?
Kwani wewe vipi kwanza kijana?
Wewe usichukulie poa maneto, wewe vipi wewe?
Alafu wewe nishakwambia nyamaza basi wewe vipi?
Shilingi mimi sina. Anaye yule kijana mliopishana naye.
Kwa unataka kuniambia yule jamaa anabishana naye sasa hivi hapo?
Ndio huyo huyo.
Toa sarafu. Toa sarafu. Toa sarafu.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Imekwisha. Imekwisha.
Nimepona.
Nimepona mganga.
Wow.
Nashukuru sana mganga. Umeamini?
Yes. Asante sana mganga.
Nisikize. Haina haja kunishukuru. Hiyo ni kazi ya mizimu ya wakulu. Wamefanya mambo yao. Sawa kijana?
Sawa.
Sawa bibi. Sasa cha msingi.
Ndio.
Mimi ya kwangu yamekwisha. Hapo nakusikilizeni nyinyi. Sawa eh?
Mganga.
Ndio.
Vipi kuhusu malipo yako?
Habari ya malipo, chochote mtachojaliwa basi mnaweza mkakileta kwa ajili ya mizimu.
Sawa mganga, tunashukuru. Umeamini?
Ndio.
Asante.